Here once again with a powerful, powerful testimony of mom here. Na najua mmekuwa mkiniuliza hiyo testimony iko wapi. I've been running the promo of her testimony, but I know you had not yet heard her testimony in full. Her testimony is that of an encouragement to anybody in marriage that it is not yet over. Hata kama muliachana 10 years ago, do you know that with God nothing is impossible? Do you know that God can restore back that marriage that you thought hapa hakuna njia, pengine mulikosana, mambo yakakuwa mabaya zaidi? Listen to her testimony and you will realize that with God nothing is impossible. He can make a way through the sea. He can make a way through the rivers. He can make water come out of a rock. This is the God who raised the dead. So those dry bones that you're wondering, can these bones become flesh again? Let me encourage you through this testimony that those dry bones of your vision, of your dreams for a business, they can become flesh again. Karibu ma'am. Sasa hii ushuhuda yako nimeambia watu wengi na imekuwa ikirun kwa TV kama promo. Sasa watu wananiambia, tunataka kusikia story ya huyu mama. Hebu tuambie kuanzia mwanzo kuliendaje?
Amen. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Majina langu ni Aris Mwangi, ama pastor katika mji wa Waithaka.
Yes.
I have been pasting there for some times.
Yes.
Lakini nashukuru Mungu kwa kuwa katika Oracle alikuja hapa Nairobi. Ninashukuru Mungu. Nimekuwa pasta na nikifanya kazi na ni muombaji na yote nimeomba, lakini wakati ulikuwa ninagojea ukafika. Wakati nilipoolewa, niliolewa 1970.
1970.
1970 nikiwa msichana mdogo.
Aha. Yes.
Msichana hakuenda shule, msichana alilewa kwa familia ya watu 10. Na ninashukuru Mungu katika familia yetu hakuna mtu hata mmoja alifika form 4. Wote hatukuweza.
Aha. Yes.
Baba yetu alikuwa tu mfanyikazi kwa wazungu, kwa Wahindi, akiwa mpishi, lakini hakuweza kutusomesha.
Yes. Aha.
Lakini nashukuru Mungu kwa ubali huu nikaolewa nikiwa msichana mdogo.
Yeah. Aha.
Na ninashukuru Mungu kwa sababu niliomba, nikaomba Mungu nikamwambia, nilisikia huyu mtu akitangaza kwa redio KBC.
Yes.
Na nikiwa pale 68 nikaambia Mungu, Mungu kama ukinipa huyu awe bwana yangu nitakushukuru.
Aha. Yes. Aha.
Nilikuwa house girl kwa mama mmoja pale Limuru.
Yes. Uh-huh. Yes.
Lakini niliomba 1970 ndio nikapatana na huyu kijana.
Amen. Yes.
Wakati ule bwana akaniuliza, na akiwa this man is a married man, nikamwambia I'll be a second wife. Kwa sababu nilimpenda kwa sauti.
Yes. Okay.
Lakini nashukuru Mungu, sikuwa second wife.
Okay.
Nilimpata akiwa kijana wa 26 years.
Okay.
Wakati tu amemaliza university na anafanya kazi kwa broadcasting kwa KBC.
Yes. Yes, yes.
Nikaolewa.
Okay.
Na kukuolewa tukakaa na yeye 1970, the same we met, nikapata mimba.
Yes. Uh-huh.
In 1971 nikazaa mtoto kijana.
Yes.
Nikakaa tukaendelea. 1972 nikapata mtoto mwingine, nikazaa kijana.
Yes.
Kuanzia nilipozaa mtoto wa pili tukatengana.
Yes. Nini ilifanya mtengane?
Wakati ule tulipo nikuwa alinitenga kwa sababu is a broadcaster, yeye ana wanawake wengi, so alikuwa amenichukulia nyumba Mathare na yeye anakaa Isiri kwa sababu anaishi na wasichana wengi na mimi niko msichana mdogo.
Yes, yes. Okay. Okay.
Akaniwekea kaduka pale Mathare ati niwe nikiendesha, lakini niko msichana na sijaolewa.
Yes.
One of the time wakati nikiwa hiyo msichana, dada zake wakasema kwa sababu I come from Kiambu, mimi naweza kuwa mchawi. A young girl.
Oh, my God.
When he had that, akaniseparate, akanitoa, akanitupa.
Uh-huh.
My father by that time alikuwa Kipkelion.
Yes.
Nikachukua watoto wangu nikatupwa nje, nikaenda na watoto wangu mpaka Kipkelion. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Lakini nashukuru Mungu kwa hiyo safari yote.
Yeah.
Nikakaa nikiomba Mungu, nikimwambia Mungu, nilikuomba a husband.
Yes.
I need a home.
Yes.
I need to have my family.
Yes.
Lakini God, what happened? Lakini Bwana ni mwema kwa sababu tulikaa, nikajaribu kumuongeresha, nikaendelea na kazi yangu ya maid, nikiandikwa maid, nikachoka, ikanibidi sasa because he is a man na he had money, nikamwambia now you take these children and you raise them.
Yes. Yeah. Yes.
Because sasa mimi nimeshindwa, nilishindwa kabisa.
Una uwezo. Ehe. Yeah.
Na akachukua watoto, hakukaa nao, akawapeleka kwa mama yake. So it was so hard for me. Nikabidi tu kwenda kule Risavu Nyeri, naenda nakaa na watoto wake, lakini the mother in law alikuwa akiniambia toka, kwa sababu mimi ni wa Kiambu, nitachukua mali ya mtoto wake.
Yes.
Lakini nikamwambia nakuja hapa kwa sababu ya watoto wangu.
Yeah.
Lakini mama, my mother in law hakunikubalia, akaleta another woman katika familia, akasema kijana yangu lazima oe msichana wa Nyeri.
Ah,
It was hard. Nikakaa hapo nikasema this time Mungu nisaidie.
Yes.
Nikatoka kwa hiyo nyumba kwa kufukuzwa na mama, nikawacha watoto.
Yes. Yes.
Nikaja Nairobi, nikaandikwa kazi ya nyumba na nikaendelea na kufanya kazi ya nyumba mpaka wakati watoto wamefikisha 14 years.
Okay.
Akaja kwangu akaniambia, as a mother, ninataka uchukue hao watoto ukae nao uwalee, nitakusaidia.
Okay.
Okay, nikamuuliza nitakaaje? Akaniambia I'll give you a house na nitakuwa nikikupatia kila kitu na tusomeshe watoto wetu.
Yes.
So tukaendelea tukasomesha watoto wakati huo niko mbali na yeye ako mbali, lakini aliendelea kusapoti watoto.
Yes. Yeah.
Akakuwa akileta chakula ya watoto, tukasomesha watoto in a boarding school.
Yeah. Yes. Yeah.
Tulikuwa ungejua as if we have separated. Hata watoto wetu hawakujua kama tulikuwa tumewachana.
Mmeseparate. Yes.
Lakini wakati walifikisha 15 years to 17, wakaanza kusema, na ni vijana, "Hey mom, ningependa marriage yangu iwe kama yako na baba." Hey, nikasema no.
Akasema hapana.
Nikamwambia hapana, sisi tuliseparate when you are young.
Yes. My goodness.
Hakuna kitu ninaweza kuwaficha sahi. You want your life to be like mine? No, my life was so bitter.
Yeah.
I have living a life of bitterness. Lakini sasa sitaki nyinyi mnapoenda kumaliza masomo muwe kama sisi.
Yeah.
Sisi tulikaa mbali, lakini hatukutaka kama watoto mjue vile tumekaa.
Okay.
Tuliseparate, lakini tumeishi tukiwa pamoja.
Yes.
Unaona kama we are together, lakini hatukuwa pamoja.
Tuko pamoja, yeah.
Ndio tukakaa tukaendelea na watoto wakakua, wakajua now we have been separated na tunakaa, lakini they have been being encourage sana, wakiniambia mama, jitie nguvu.
Yeah. Yes. Yes.
Nilikuwa marikiti ninauza, nikawa mama boga na katakata boga and my husband, watu wakijua walijua sasa, wanauliza wewe unawezaje kufanya hii kazi na mume wako how he is?
Yeah. Yeah. Yeah.
Nasema I am in a business woman, I am a business woman and I can do anything in my life.
Eish, pole yake. Yes. Yes.
So nikaendelea, ndio nikakaa tukiomba, nikiomba, nikiomba mpaka wakati Oracle amekuja.
Yes.
Nashukuru Mungu.
My God.
Nashukuru Mungu kwa sababu ya Oracle.
Yes.
Alisema wakati nilikuja the first service, akasema wewe ambaye umekuja hapa, nimekuja kwa sababu yako.
Yes.
Maisha yako itabadilika, rangi ya mwili wako utabadilika.
Amen. Amen. Utabadilika.
I'm telling you.
Hey. Yes.
Nilikuwa black ama pasta, najipaka mafuta lakini nothing haikui.
Ah. Haikui.
Lakini wakati nikafuatilia 2019, nikaomba, nikaomba, hata siku moja nafikiria mtumishi wa Mungu, my hair was white by that time I was coming here, was white.
Yes. Ah. Na venye sahii ni black.
Nilikuwa nimeiwachilia iwe white.
Yes.
Sasa nilikuwa nakuja nasema, unaona jinsi nilivyo and my color on my body, the way I am, I was not born like this.
Yes. Yes. Ah, ah.
I was a brown girl, beautiful.
My God.
My God.
Lakini by the time, oh my God, I want to tell you, I thank God for Oracle. I always pray for him. I always tell God, because I confess in my mouth, I said, this man of God, he came Nairobi because of me.
Amen.
I don't know what happened. Yes, I am a pastor. I pray to people. They get healing. They are married. But my marriage was just standing.
My God.
But the day he has come, when Oracle continued praying, I did not miss 2019, I did not miss even one service.
One service. Ulikuwa unakuja every Thursday.
Every Thursday.
My God.
I asked God, because this man, you sent this man to me, it will happen. Now, when I was here, my husband was sick.
Na hiyo time bado mmeseparate.
Tumeseparate. Even we had by that time tulikuwa tumekaa hata miaka 10 bila kuonana na macho. Hatukuonana.
10 years bila kuonana hivi.
Kuonana. Lakini watoto wana lakini mimi Sijamuona, lakini anamsikia, nasikia kazi yake inaendelea, lakini mimi hatukuonana.
My God. Hujamuona.
2019 when we were praying, hey, it was a miracle. When I was in my house, he called me. Akaniita, akanipigia simu. Akaniambia, "Mama Maina, if there is something you could do for me, come and do right now." My God,
What?
I think, what can I do for this man? I said, well, you can do anything for me, come and do it. So I said, I put off my phone. I dress up. Even I did not dress up. I take a bus. I run. I go to see. When I went there, I see something which I have never seen.
My God. Uliona nini, ma'am?
He was sick. He was thin.
My.
Somebody Ameisha.
Ameisha kuisha. Hesh.
Nikafikiria this man ameniita wakati ule ana ukimwi, ana ukimwi.
Anataka kukufa.
Hey, lakini akaniambia, "Mama Maina, if you can do anything for me, here I am.
Oi, Jehovah.
Do what you want." So I said, this man had money. When I entered in that house, I asked, where the wife? Because I knew maybe he had, so he had a wife by that time.
Alikuwa na bibi mwingine.
Akaniambia, "You are only my wife. If you can help me, help me." I said, this man, now he is sick and he want me to help him. What shall I do, God? Help me.
My God, yes.
Eh? When I was looking at him, I said, this, I have never seen this man. But God, the God I know, if this is what we have been praying for, the man of God, he has prayed, your marriage will be restored. I said, oh God, mine can be restored.
Amen, my God. Restored, yes.
I said, but God, you can. So what I was thinking, he had married and he lived with a woman, but he used to live with many girls in that house. So I could not like to go there because I know
There are so many women.
so many women. But that day, when I went there, I look at him. He was a small room in a darkness, a very, no, a small, he has built in the house, a small kanyumba, anakaa kamewekwa kitanda ya fiti 3, anakaa huko kwenye giza, alone, waiting for, I don't know.
My God. Bedsitter.
So when I entered there, I said, God, what is this?
My God.
God remind me, Jeremiah was put, alikuwa amewekwa katika shimo la giza. Lakini mfalme aliamrishwa Jeremia akatolewe. Kuna mtu alienda kuomba msaada akamtoe Jeremia kwa ile shimo. Nikasema, God, is this what you bring me to do here?
Yes.
Okay, God, I thank you. I thank you. I entered to the big house. There is a big house.
Oh, kwa hivyo kulikuwa na nyumba kubwa na yeye anaishi kwako kadogo.
Na yeye anaishi kadogo, amejenga kanyumba kengine kadogo kwa nyumba yake, akaange peke yake. Na mimi nikaingia kwa nyumba hiyo dogo, nikakaa for 3 days drying fasting, praying. I pray, I say, God, I want to see you. If ametupwa kwenye hii shimo, nitamtoa katika jina la Yesu. Nikamwombea, nikaomba kwa hizo siku 3, nikatoka. There is a woman.
That woman, when I was a young, alikuja akapewa kazi ya kulea watoto wangu. Naye akazaa watoto na yeye. Akazaa watoto na saa hiyo sasa mimi I have nothing to say. So akazaa na yeye. Wakati nilienda kwa mzee, nilimkuta na huyo kijana aliyezaliwa na ule mama. Sikujua kama waliishi pamoja ama kama haku. I was not interested. Nilisema if it has gone, niliomba Mungu anipe mume. Nimekaa for these years without a man.
Without a husband, yes.
Without a man. And nimekuwa nikiomba Mungu na nimekaa nikigojea kama Mungu atanipa bwana, it will be okay. Kama hatanipa, nitamtumikia.
Ni sawa.
Ni sawa. I have children, ni sawa. But it was so hard. Nilimwombea na nikamtoa kwa hiyo shimo, akatoka na akarudi kwa nyumba. Na that time I used to come and tell mtumishi wa Mungu, Oracle, pray for me, pray for me.
Amen.
Hata one day nikaona asifa anaona nimemchokesha, nimemchokesha.
Wewe ni umemchokesha.
Lakini inasema if a man of God, you know what is in me, you could pray for me and pray and pray, because it is a hard time.
My, my, my. Wow.
I'm crying. I ring him, I tell him, pray for me. He say, it is well. Oh my God. I said, God, it is well.
It is well.
If a man of God says it is well, it is well.
Yes. It is well. It is well. Amen.
So I used to come and pray and I come in front until a time. Nikasikia sasa nitachukua huyu bwana yangu twende Nakuru.
So you came all the way to Nakuru, to Mountain of Deliverance.
Nikasema I don't mind, but katika hiyo madhabahu nitaenda na yeye, nitamwambia tunaenda Nakuru. Sijui hata nilisema tunaenda kufanya nini. Tukaenda Nakuru.
Na alirespond aje? Alishtuka, tunaenda kufanya nini?
Alisema ati Nakuru. Akasema, Mama Maina used to take me many places. Nikasema okay, yes. Today I'm taking somewhere else. Tukaenda pale kwa Deliverance Church. Nikaenda, tukapiga magoti pale to the altar. Na nikauliza pastor ako wapi? Ah, pastor hayuko, anapigiwa simu hayuko. Nikamwambia bring your hands. Tukaanguka pale kwa madhabahu.
Amen.
Nikamuombea, nikamuombea.
Amen.
He used to be violent.
Amen.
Nilikuwa nasoma Biblia, anachukua anaitupa.
My God.
Wakati huo nimeenda na nataka nimsaidie.
My God.
Unaona, nikisoma tu Biblia nakuja nachukua naitupa.
Anararua. Hesh.
Ninasema God, what is this? Nikakumbusha Mungu, uliniambia hata kama wataingia kwa madhabahu ya shetani watatoka. Now I believe this man is coming out.
Amen. Yes. Hey, amen.
Na ataingia kwa nyumba ya since he has never been in the church.
Yes. He has never been to church.
Isipokuwa kuna mazishi.
Yes.
Anaingia na anatoka na anaenda ya familia.
Yes. Yes.
Lakini wakati nilimpeleka Deliverance Church pale kwa madhabahu, the following week, akasema let's go to church.
Yes. Yes. Sunday, yes. Yeah.
Nikamwambia
Akasema tu yeye mwenyewe.
twende kwa church. Nikamwambia now today, kwa sababu niliwacha kanisa langu, huyu mtu anajiharia, ni wa kuoshwa, ni wa kuvalishwa, hawezi kujivarisha, hawezi kula chakula unless umpee chakula.
Yeah. Yes. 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 Yes.
Nikaingia pale, hata watu wanakuja wanasema, Mama Maina, can you do this? Nasema yes, I can do. I can, because niliomba Mungu anipe huyu mwanamume awe my husband.
Amen. Amen. Yes.
Wakati wa shida, wakati wa furaha, ujana wake wote amekuwa na wasichana outside all the day.
Yes. Yes. Yeah. Yes.
And when I came back to him, he was 75 years.
My God.
And I was, yes,
75 years. Na muliachana at what age?
when he was 25, 25, 26, 26.
He was 20, 26. And you? Na wewe ulikuwa na
I was 18.
Jesus.
Kwa sababu ninajua there is God in heaven.
There is a God in heaven.
Kwa mtu yeyote na atakaye kaa chini ya hii mafuta, me I know I am itabadilika, kwa sababu wakati ule nimepatana, nimerudi kwa ile nyumba, nimerudi kwa hiyo nyumba.
Yes. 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 Mambo itabadilika. Yes. Yes.
Sasa nikakaa nisaidie, nimuoshe nini nini.
Yes.
Now women could do. Watu walikuwa nasema you are a woman of God. I said yes, I'm a woman of God because I remember the day.
Yes. Yes.
And when I entered that house, After that, praying for 3 days, akasema, "You remember the covenant?
Yeah. Yes. Yes. Yes.
Eh? We say we shall not, hatutawachana.
Yeah.
Let us pray.
Yes.
Hatutawachana." Nikamwambia ndio, hatutawachana, hata hatujawachana, hatujawachana.
Yes.
Ah, ah, mimi sijakuacha Na wewe hujaniacha.
Na yeye hajakuacha. Yes.
Umekuwa na wanawake wengi, umeoa. I'm telling you, women of God, you must to have a big heart To forgive and to say, ai, wewe ni mtu wa Mungu na unamuombea huyo mume wako, kwa sababu wanawake wengi waliniuliza, tangu muachane hiyo miaka yote unakuja kumuosha?
To forgive. Imagine.
Unakuja kuosha hiyo whatever.
Na mama, wacha nikuulize sasa, wakati sasa mlikuja kanisa, akasema wakati mlipiga magoti, akasema anataka kuombewa kuokoka. Wakati huo ndo aliokoka sasa?
Wakati huo kuna wakati alikuwa anapigaga duru sana usiku. Siku moja ninakumbuka akilia sana, nikaamuka, nikamuuliza ni nini usiku wa saa 7. Nikamwambia, "Fanya hivi, just confess Jesus Christ as your savior." Nikamuombea, ni kama kichwa kilikuwa kimeharibika. Ni kama nikamwambia tu kubali Yesu, kutaja jina la Yesu, he could not. Jesus, Jesus.
He could not mention the name.
But when I entered that house, he told me, "I know Mama Maina, you najua unapenda kuomba sana na unapenda maombi. Unaona that room, uwe unaingia hiyo room, unaenda hapo unaomba hiyo Maombi yako."
Maombi yako.
Akanipa room moja, nikawa nikiomba. Sasa siku moja akipiga duru sana, nikaamka nikamwambia, si mkubali Yesu Kristo, kubali Yesu. Saa hiyo tumetoka Nakuru. Kubali Yesu.
So mmetoka tu kwa altar, Mountain of Deliverance, mnarudi.
Tumetoka Tunarudi usiku akalia sana na ni kama Sasa nikamwambia sikubali Yesu Kristo. Nikaamuka nikamsomea maandiko kwa yule alienda usiku kwa Yesu na akaokoka pamoja na familia. Nikamwombea na nikamsomea maandiko akasoma na nikamwambia tusome pamoja, lakini yeye hakutaka, anapiga tu nduru. Nikamwambia, "Just say Jesus, Jesus, Jesus."
Yeah, just say Jesus.
Akasema, nikamwambia, "Sema Yesu, ingia ndani yangu." Nao akaomba ombi la kumpokea Yesu. So wakati tulitoka pale akaokoka. Ni mimi nilimwombea akaokoka.
My God. Amen.
Nikashukuru Mungu. Lakini bado amekuwa bado hajamkubali, bado anasema, "Hapana, sitaki, usisome hiyo Biblia, usiombe, wacha, hata sitaki." Lakini Mungu ametenda.
Amen.
Kutoka hii wakati nilikuja, nimeona Mungu, nimeona Mungu ambaye ni a great God, na ninataka kuambia watu wote wale wana shida kama hiyo ya separation of the marriage. You can imagine from 1972 to 2019.
Imagine. My God, my God.
Wewe ukiwa mtu kama si mtumishi wa Mungu alitumwa Nairobi kwangu na nikaamini, wewe unayekuja katika hii mkutano, wewe usijali, hata ukiona wakati wa pastor alikuwa nasimama kuombea shida, lakini usichoke.
My God.
Kaa chini, nikasema nitakaa kwa hii mafuta mpaka Mungu atende jambo. Nashukuru Mungu, today I am blessed.
Amen.
My husband come back. God bless me with a big house.
Eish. Hey.
Bwana Yesu asifiwe.
Jesus is Lord.
From this prayer, maombi haya, nikalikuwa nikiambia Mungu naishi Kawangware, but I don't belong to Kawangware.
Aish.
I said no to Kawangware.
My goodness.
I break the power of Kawangware.
Kawangware.
The way we used to pray here. When I went to Kawangware, I used to say so. Ninaambia Mungu, I need my house.
Amen.
I need a big house. I want Father. Lakini hata wakati nilitoka Kawangware kwenda kwa nyumba yake, nikaona is also a miracle. Nikaona is a miracle.
Amen.
Nimeenda to a big house and mine was one bedroom. One bedroom self-contained in Kawangware. But when I went to his house, it was a big house. But I thank God. But today, Satan is a liar. After this prayer with the oracle, God give me a big house.
Bwana Yesu asifiwe.
And now what house you're living in ni kubwa.
Not yet. Ni sitaingia. Wakati niliita, niliambia Oracle to dedicate my house, my husband was sick.
Yes. Okay.
The day he was given the date of 15 of June, that is, he was coming to dedicate another and something, I don't know.
Yes. Yes. Another house. Okay.
And he said, "I will come and dedicate your house."
Yes.
Since it's not dedicated, I cannot enter.
Kwa hivyo bado hujaingia kwa hiyo nyumba. You're waiting for the man of God to come and dedicate.
Sijaingia. I'm waiting for him. If it was not him, I could not have a house.
Hesh. Sure.
A five big bedroom house, a very big one.
Yes. Five bedroom house. Hey, hey, my God.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Ninashukuru Mungu kwa sababu nilisema, wewe hiyo nyumba unaomba, hutatoka Nairobi kama sijapata nyumba.
Yes. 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 Amen.
Eh?
Amen.
Nilikuwa naambia Mungu kama Oracle hata kuja Nairobi tena, eh?
Yeah.
Hatatoka Nairobi kama sijapata nyumba, kama hajadedicate nyumba yangu.
Kama aje. Yes. Yes. Yes.
Wa pale pale tukiomba, ndio sasa nikaona Mungu amenibariki na hiyo nyumba.
Amen. Amen.
Nikasema huyu ni Mungu, na hii nyumba hakuna mtu naweza kuita adedicate.
Yes. Yes. It is the man of God, Dr.
Is a man of God who pray for me, who pray with me when it was hard, when I was crying.
Oracle. Yes. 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 Yes.
He did not know that I was crying.
My God, my God.
He could not listen to what I was saying.
Yes.
The way I was, it was terrible.
Yes.
But now I thank God kwa sababu sio nyumba nimepata until a man of God to dedicate it.
Wow. Yes.
I will not enter.
Yes. And I know he will come to dedicate it.
I will not enter in it. You know, Satan is a liar.
Yes.
When he was coming to dedicate that house, my husband was sick, so I could not make it.
Yes. Yes. Okay. Okay.
I thank God because of this man of God. He's really a man of God. You know, I'm also a child of this deliverance ministry.
Amen. Amen. Amen.
I was born in deliverance, in a Kawangware.
Yes. Yes.
Our father has died.
Yeah.
But I thank God because what Oracle has done to this life of this.
Was done.
Now I want to tell all the women.
Yes.
Wanawake nataka kuambia, hata ukiwachwa na mume wako, unaweza kuona amerudi wakati wa shida, wakati ule unaweza kumuosha.
Yes.
Watu wengi walikuwa nauliza, unaweza kuosha this man? Ninasema yes. Unaweza kufua hizo nguo za uchafu ya huyu mtu? Nasema I can do it, kwa sababu I want to be a different woman. The way many people knows me, I want to have a testimony to tell people, to tell women and those who are not married, wasife moyo kwa sababu Mungu anaweza.
Amen. Yes. Yes. Amen. Yes. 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 Amen. Amen, ma'am.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Na sasa ninashukuru kwa sababu tunaishi na mume wangu.
Yes. Yes. Unaishi wapi sasa saizi?
You cannot, tuko Harambee Estate.
Okay. Oh, Harambee Estate.
Harambee Estate.
Wow. Ehe.
But pale ndio tunaishi, nyumba yake ameishi miaka mingi.
Amen. Amen.
Nikasema, ai, this house hapana, hii nyumba ina mambo mengi.
Yes. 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 Yes.
As a woman of God, I said, I was telling God, God, give me a house, give me a house.
Yeah. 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 Yes. Yes.
But God had my prayer. I have a big house, and when a man of God will dedicate this house, I will go there with my husband.
Yes. Yes. Utaingia sasa.
That he have stayed outside with the women, with the children, with the what.
Amen. Yes. Yes. Yes.
But I said, this will be because he have come back to me because of prayer.
Yes. Uh-huh. Amen.
Now I thank God.
Amen.
Pastor, I know.
Yes. Yes.
I have given sacrifice for this man.
Yes.
Nimetoa. Until the way this man he is today is a testimony.
Amen. Amen.
Everybody who is seeing this man anasema, what is it? Na anasema, this is God. It is not about me. It is about nobody else, but all the glory and honor to God.
Yes. Yes. Yes.
Because his God had made the way he is, and I know he will not die.
Amen. Yes. Yes.
Because it come a time he was telling me, now I feel that I am going. I said, I say, you are not dying without enjoying my marriage. You are not dying.
You are not dying. Yes.
It does not matter. I was telling Abraham aliitwa na miaka 75 na wewe una 75.
Yes. Yes. Mimi na tano.
Kwa hivyo ni kuna miaka ya kufurahia harusi yangu.
Bas. You have just started. Yes. Amen.
Nina wakati wa kufurahia kuwa na mume wangu kwa nyumba.
Amen. Amen.
Kwa miaka yote nimekaa bila mwanaume.
Yes. Yes.
This is the time for me to enjoy the life of a woman.
Yes. Yes. Kwa hivyo wewe uko honeymoon.
Ah, yes.
Wow, glory to God.
But I thank God.
Yes.
I thank God the way, although he's still sick, he's sick, but I thank God.
Atapona. Atapona.
Amepona.
Under this grace atapona.
What I confess, amepona.
Amen.
Even today, I have a testimony. You know, he have never stand in the church. Lakini today, leo amesimama hivi, akaangalia, akasimama.
Leo amesimama. My God.
Hajawahi simama, anakuaga tu amekaa na anaangalia, haongei, anaangalia.
Yes.
Namwambia, we wacha kulala kanisa, wacha tu kulala kanisa. But I thank God for what God has done.
Okay. Yes.
Na I want to encourage every woman.
Yes.
I want to tell you, God is faithful.
Yes. Yes.
Na kama niliambia Mungu, kama umetaka kunijaribu, kama nitaosha huyu mwanaume, nimuoshe kwa sababu nilimpenda.
Yes. Yes.
God, I thank you. Na I'll be faithful, a faithful wife as I has been be.
Amen. Yes.
Na hata kwa hii uchafu wote, I will not complain.
Yes. Yes. Yeah.
And I have never complained.
Amen.
Eh? So I thank God for what God has done.
Amen. Amen. Asante.
Na kila mwanamke ajue there is God in heaven.
Asante mama. Yes. Yes. There is a God in heaven.
Na wale wanakuja katika hii ministry wajue there is a miracle.
Yes. Mm. Amen.
Whatever, just believe.
Yes. Yes.
Believe for that husband has gone.
Yes.
Kwa huyo mwanaume ambaye ana mwanamke mwingine.
Yes. Yes.
Mume wangu alikaa na wanawake, anachukua huyu, anachukua huyu, anawacha, but I was still saying he is my husband.
Mm. Mm. Mm-hmm. Mm. Amen. Amen.
Hakuwa na mimi, lakini nilikuwa nikisema as long yeye ni baba ya watoto wangu, ni mume wangu.
Mm-hmm. Okay. Yes. Yes. Yes.
Hatuja hata kama niliolewa hiyo, na I thank God, Mungu husikia maombi yangu. Nilikuwa nauliza mtumishi wa Mungu last Thursday aliongea juu ya marriage, na sisi hatujaolewa kwa ndoa ya kanisa, lakini leo ameongea.
Yes. Mm. Mm-hmm. Mm-hmm. Yes.
Thus we can dedicate our marriage and to God.
Yes.
And I thank God for what God has done.
Amen. Amen.
I have been crying, crying all these years.
Yes. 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 Yes.
When I see my children, when I see my, I remember my prayer.
Yes.
I have been praying when I was a young girl.
Yes. Yes.
Eh?
Mm-hmm.
God to give me a family, give me a husband who we shall live together as a family.
Yes. Mm-hmm. Mm-hmm. Yes.
Because I used to see my mom and my dad.
Mm. Mm.
They were a good family.
Yes.
Father, so I thank God for everything.
Asante. Asante.
Amen.
Asante mama, barikiwa sana.
Amen.
Najua ushuhuda wako ime encourage watu wengi ambao wanatazama na wako kwa ndoa ambayo iko na misukosuko, na kama mtumishi wa Mungu alikuombea na ikafanyika, hata ndoa yako pia itafanyika.
Amen. Na ikafanyika. Yes, seven.
It is over 25 years of separation, but God restored that marriage.
Restore the marriage.
Sembuse hiyo yako ya 5 years, pengine muliachana only 2 years ama 3 months and you are thinking it is over. No, it is not over.
Be faithful, faithful to God.
It is not over. Yes.
Love God.
Yes.
Love the servant of God.
Yes, yes.
Pray for them and you'll be blessed.
Yes. And if you have any testimony, please share with us. The number is there on the screen, or you can just call me through the number 0716 345 564. 0716 345 564. Just tell me, Mercy, I have a testimony through submitting to this grace, under the grace of Dr. Oracle. This is what God has done for me. If you have any testimony, get in touch with us, or even on social media, that is at Oracle Television Network or Mountain of Deliverance. This is my testimony. I'll be seeing you again with another powerful testimony from another person, because the testimonies are thousands and thousands and thousands. The grace and our Father, it is powerful and it is working.
Amen.
God bless you. My name is Mercy Munai.